Kama mna vision nzuri, hamna kitu chochote ambacho kinaenda vibaya. Ni mtu ambaye hata yeye anahitaji vitu, kwa sababu sometimes anaenda kuwa anaenda sehemu anakuwa mpweke. You go to the big show, unakuta kuna Davido, kuna Asake, kuna Wizkid, sijui kuna Tiwasavage, yeye anajikuta yuko mpweke sometimes. Ile inakuwa sio kwa, at least mnapokuwa mko wengi mnaenda kwa pamoja, inakuwa inatia nguvu. You see the London show, it feels like na sisi tupo, we have people, tuna watu wetu, inakupa motisha na nguvu. Even if you are a boxer or you're a fighter, ukiwa unapigana uko mwenyewe, even if you're a good fighter, alafu mashabiki wanakuangalia, alafu mwingine ambaye hajui wanamshangilia, go, go, unajua inakupa nguvu. So kuhusu sijui anategemea hichi, no, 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 I don't say that. Kitu tumekifanya kwa pamoja, kimekuwa kikubwa kwa pamoja. Ana nafasi yake na nafasi yangu, na yeye pia ana nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu alishaanza kuvifanya mapema.
Watu wanazungumza, wanasema upepo, anatumia upepo yako Diamond anatumia upepo yako ya kimziki kwenda Nigeria kujaza show when it comes to streams, vitu kama hizo.
Kivipi? No, no, no. Diamond is a big artist too. Diamond is a big artist. Diamond has been doing good internationally long time ago. Ameshafanya kazi na kina Davido na kina Tiwasavage, ashakuwa na fan base kubwa, na sio mara ya kwanza yeye kwenda London pia. Umeelewa? Inawezekana ikawa, lakini mimi naweza kuwa nimeongeza kitu of course, lakini sio kama yeye, yani asingeweza kufanya pia vizuri. No. Mtu mmoja na wawili, wawili siku zote inakuwa ni power zaidi. Kuna kitu nakuwa nimekiongeza, nimekipata, na yeye kuna kitu kakipata kwangu, lakini yeye kama yeye pia is a very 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 big artist. Unajua sisi tuko naye huku East Africa tunamuona, lakini ukitoka nje Diamond ni msanii mkubwa sana sana sana, and me I respect him a lot kuna hilo swala, na ni sio mtu wa kusema, ni mtu wa kujiwekea vitu mwenyewe.
Mkubwa.
Unajua sasa hivi ni kitu ambacho tunaviongezea tu vitu na kwenda mbali. So mimi I don't see that, sio upepo, no, no, no. All in all, East African Swahili nation, we're in a very good place and we need more, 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 more artists to be there too. Yeah, tupojisikia anakaa hotelini, and even me I'm happy when she's around me, kwa sababu ananipa mawazo, ananisaidia baadhi ya vitu. It's easy. Sometimes I can be niko nimetoka kwenye show nimechoka, narudi hotelini, no stress, niweke vitu vyangu mabegi, okay baby you are tired. Like to be honest it's easy. She's my wife, she's my partner, supportive. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kuwepo yeye pia ananisaidia na anaelewa kwa sababu she's in the industry too. So tunaweza tukabalance muda wetu vizuri sana. Yeye vitu vyake anaweza kufanya, mimi pia naweza nikafanya.
Anytime.
Yeah.
Una balance vipi sasa? Kwa sababu unajua mziki, kazi, most of your business unaifanyia East Africa, Tanzania. Na pia unajua lazima ukuwe pale kama mzazi physically. Nadhani wife yuko most of the time Nigeria.
Why do you say mzazi?
Yani sasa wewe sasa unajua ni familia sasa hii.
Okay, basi baba wa familia.
Yes, baba wa familia.
Yeah.
Unaibalance vipi sasa? Kwa sababu lazima akuwepo hapo, ukuwepo hapo, uangalie biashara yako, uangalie mziki, ama mmeamua sasa hivi mtakuwa mkipatana maybe kwa safari, ama amehamia Tanzania kabisa kabisa?
Yeye anakaa Tanzania, lakini pia hata yeye pia ni mfanyabiashara, yeye pia ni influencer na ana kazi zake anafanya. Ndio maana nikakwambia namshukuru Mwenyezi Mungu, I got a wife that we understand each other. We know everybody's boundaries, like you must do this. Niko kazini sasa hivi lakini hamna anachonizuia. I'm doing an interview now. Nikienda kwenye show akijisikia kuja atakuja.